Kosa la saba, pia umeweza kushtakiwa kwa kuimiliki shamba ya wenyewe bila kibali kinyume cha sheria.
Serikali inapania kufanya mabadiliko kwenye huduma ya polisi kwa kusudi la kuboresha utoaji huduma kwa kukuza uhusiano mwema baina ya polisi na raia. Waziri wa Usalama wa Taifa Fred Matiang'i amesema ipo haja kwa huduma ya polisi kujipa sura mpya itakayokuza uaminifu miongoni mwa raia. Naye Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet amesema mikakati ya kutekeleza mageuzi kwenye polisi imeanza ili kufanikisha utumiaji wa teknolojia ya kisasa katika shughuli zote za polisi.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i na mkuu wa polisi Joseph Boinnet walizuru chuo cha mafunzo kwa wakuu wa polisi mtaani Loresho kwa madhumuni ya kuzindua mafunzo ya wiki mbili kwa makamanda wapya wa polisi walioteuliwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta. Makamanda hao wanane watatumwa katika kanda 8 za nchi, na katika mafunzo haya walijumuika na maafisa wengine wa cheo cha makamu mkuu wa polisi, hivyo kufanya idadi ya maafisa wote watakaoshiriki mafunzo haya kuwa 14.
We anticipate and we look forward to fulfilling our mandate in a much more effective and much more efficient and responsive way. And our being here today is part of that determination.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amewataja maafisa hawa kuwa chanzo cha mabadiliko katika huduma ya polisi. Naye waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Joe Mucheru akisisitiza haja ya maafisa hawa na idara ya polisi kwa jumla kuchangamkia ufahamu na matumizi ya teknolojia hasa katika kunakili taarifa za matukio.
We automate this occurrence book so that when a crime is reported, when incidents are reported in this book, they are accessible to people everywhere. In fact, what we want to be able to do is that from when a crime is reported, a file is created, and that file will eventually be passed on to the judiciary, and they will use exactly the same file to then process through the judicial system so that things are seamless, fast, and they work well.
Wakuu hao wa polisi ni kundi la kwanza la makamanda watakaotumwa katika maeneo 8 ya nchi yaliyobuniwa na kuratibiwa na Rais Uhuru Kenyatta kupitia waraka maalum wa amri maalum ya Rais. Mojawapo ya mtazamo wa raia kuwahusu polisi ni udhalimu na kuwakabili wananchi kwa rungu na mateke. Ila serikali inasema ipo haja kwa sura ya polisi kupata muonekano mpya kwa kukuza mbinu mpya za kuwakabili wahalifu na raia.
Long time ago, people used to think maybe it worked then, it cannot work now. That as security people, we are not supposed to sit down with others. What we are supposed to do with them is beat them when they ask us questions, or chase them away, or never allow them to come near us. That madness is gone. We have to police in a new environment. We have to have meetings with our people. We are serving Kenyans.
Na labda kwa kuchochea mageuzi hasa kuhusu usafi na mazingira katika vituo vya polisi, Waziri Matiang'i ametangaza kuanzisha kwa tuzo za kuwatambua wasimamizi wa vituo vya polisi kwa mujibu wa utendakazi wao.
Who told us that we cannot have clean police stations? We must have clean police stations and tell the OCSs in your jurisdiction, we are beginning this campaign. I will go to Naivasha police station myself. That's where we are going to begin the campaign. We agreed with the IG, the new campaign for clean police.